Naitwa mtoto Juma.
Habari watoto, leo tutajifunza kuhusu usafi wa mwili na mazingira.
Yeah!
Kwanza tutaanza na usafi wa mwili. Ni muhimu kutambua ya kwamba usafi wa mwili ndio sababu ya sisi kuwa na afya. Haya sasa marafiki zangu wadogo, twende tukaone mambo muhimu ya kufanya ili kudumisha usafi wa mwili wetu. Tuanzeni sasa. Kwanza tunatakiwa tuoge mara kwa mara ili kuondoa vumbi na uchafu mwilini mwetu. Jambo la pili, tunatakiwa tunawe mikono mara kwa mara. Tuwe na tabia ya kunawa mikono kabla ya kula chakula na baada ya kutumia choo. Jambo la tatu ni tunatakiwa tuvae nguo safi kila wakati ili tuwe wasafi kila muda. Na jambo la mwisho ni tunatakiwa tukate kucha zilizo ndefu ili kuepusha vijidudu kukaa kwenye kucha zetu. Sasa hebu tuzungumzie kuhusu usafi wa mazingira. Ni jukumu letu kulinda mazingira yetu ili kuepukana na magonjwa na kudumisha afya bora. Hapa kuna mambo kadhaa muhimu. La kwanza, kutupa taka sehemu maalum. Tuhakikishe tunatupa taka zetu kwenye vitu maalum vya kutupa taka ili kuepusha uchafu wa mazingira. Jambo la pili, tunatakiwa tusafishe mazingira yetu mara kwa mara ili kuepusha maradhi. Jambo la tatu, tunatakiwa tupande miti mbalimbali ili tuweze kusaidia kupunguza hewa chafu. Haya, sasa ni wakati wa kuimba wimbo mzuri wa kuvutia.
Yeah!
Je, mnaweza kuimba wimbo huu pamoja nami?
Ndio!
Tuimbeni sasa. Safisha mazingira, safisha mazingira, kaeni safi, kaeni safi, tunawe mikono kwa maji na sabuni. Safisha mazingira, safisha mazingira, kaeni safi, kaeni safi, tunawe mikono kwa maji na sabuni. Sasa ni muda wa maswali.
Yeah!
Je, ni muhimu kuoga mara kwa mara?
Ndio!
Je, tunatakiwa kuosha mikono yetu baada ya kutoka chooni?
Ndio!
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Mumejifunza kwa haraka sana siku ya leo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.